Katika YouTube channel yetu. Leo tutakwenda kukufundisha jinsi ya kuchora wanja wa lulu kwa kutumia poda inayokaa juu ya wanja wa lulu. Lakini kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kufanya ni gusa button nyekundu hapo chini iliyoandikwa subscribe. Baada ya neno tu subscribe, utagusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuendelea kufurahia mafundisho yetu. Kukumbushe tu, leo hii tutajifunza jinsi ya kutumia poda, nikiwa na maanisha ile poda ambayo inakaa juu ya wanja wa lulu ili kuchorea wanja wa lulu. Kitu ambacho unatakiwa kufanya ni kama ambavyo unaona katika video yetu kwa siku hii ya leo, utachukua poda, utachukua pamoja na kibrush na utachovya poda yako katika sehemu ya brush, yani utachukua brush yako utachovya katika poda. Baada ya hapo utaendelea kuisambaza kama ambavyo tunafanya kwa siku hii ya leo. Leo tuko na makeup artist, huyu anaitwa Chogo, ambaye leo hii atakwenda kutufundisha jinsi gani ya kutumia wanja huu hapa. Ya, mbali na hapo tuna group letu la urembo liko Facebook linaitwa Jifunze Makeup na Malemba. Unaweza ukaingia Facebook kisha ukajiunga nasi. Ya. Lakini pia niendelee kukusisitiza kwamba endelea kutufuatilia katika kurasa mbalimbali za kijamii kama Instagram tunatumia Farida Makeup Artist kama ambavyo kibao chetu kinajieleza kwa upande wa nyuma. Kwa hiyo baada ya kupaka utachana tu vizuri. Baada ya hapo tutapaka tena na upande wa kushoto kama ambavyo tumepaka upande wa kulia. Yes. Zingatia prosesi, zingatia hizi hatua ambazo tunazifanya sisi. Chana wanja wako ukoe vizuri. Ikiwa tu ni ile poda ambayo inakaa katika wanja wa lulu, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakiiona ile poda lakini hawajui ni jinsi gani ya kuitumia. Kwa hiyo unaweza ukakutana na mteja hataki wanja ambao umekoa sana. Yeah. Utatumia poda. Kwa hiyo tutakachofanya tutakwenda kunyoosha wanja wetu wa kutumia concealer. Ya, utanyoosha vilivyo kabisa. Hakikisha unachora mstari ambao utakuwa umenyooka vizuri zaidi. Yeah. Concealer, kama ni mtu mweupe utatumia concealer nyeupe, kama ni mtu mweusi utatumia concealer nyeusi. Vigezo na masharti vizingatiwe. Zingatia kunyoosha wanja vizuri zaidi, kwa sababu tumekuwa tukifundisha wanja sana za design tofauti tofauti. Nizidi kusisitiza kwamba makeup ni wanja. Unapopatia wanja wako hata makeup yako itakaa vizuri. Kwa hiyo unapokosea wanja, yani wanja unapokuwa umepinda, hata makeup yako haiwezi ikakaa vizuri. Ya, lakini nazidi kusisitiza, hakikisha umesubscribe YouTube channel yetu. Mbali na hapo, wakati tunaendelea kunyoosha wanja wetu wa kutumia concealer, ni kwamba wanaohitaji kujifunza makeup na malemba, sisi tupo jijini Dar es Salaam, tupo Tegeta Azania. Unaweza ukatupigia namba za simu ambazo ni 0657292650 ukajiunga nasi. Tunafundisha makeup bei rahisi kabisa. Makeup na vilemba, mwanafunzi utalipia shilingi 50,000 ambayo ikiwa ni ada, au utalipia 15,000 ambayo ni kwa ajili ya t-shirt. Kwa hiyo mwanafunzi mpya short course ambayo ni ya wiki 3 utalipia shilingi 65,000. Mbali na hapo, kwa wale ambao wanahitaji full course, tuna full course ambayo utajifunza kusuka, utajifunza malemba, utajifunza makeup, utajifunza vitu mbalimbali, lakini pia tutakupa na ofa ya kujifundisha vibanio aina tofauti tofauti ambavyo tunaendelea kuvipost kupitia ukurasa huu wa YouTube, ambapo utajifunza kwa shilingi 300,000, muda ni miezi 3. Kwa hiyo mwanafunzi mpya utalipia shilingi 315,000, ikiwa 15,000 ni t-shirt. Mbali na hapo, nizidi kuambia kwamba urembo, wanaohitaji kujifunza, jamani, tunapokea wanafunzi wa aina zote, tunapokea wanafunzi jinsia zote, kama ambavyo unaona kaka yetu kwa siku ya leo anatufanyia makeup nzuri, makeup ambayo inaeleweka, anatuchorea wanja mzuri. Yes, kwa hiyo hata wanaume pia tunawakaribisha sana kutumia fursa hii ya urembo. Fursa hii ya urembo sio kwa upande wa kina dada tu au upande wa kina mama tu. No, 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 no. So, karibu uendelee kujiunga nasi. Lakini huku tunaendelea kunyoosha wanja wetu vizuri kwa kutumia concealer. So make sure unanyoosha wanja unyooke vizuri kabisa. Yeah. Nizidi kusisitizia kwamba ukinyoosha wanja wakati mwingine hata makeup yako itakupa mwonekano ambao ni mzuri zaidi. Yeah. So tuendelee kunyoosha wanja wetu, then I will be back. Lakini nikukumbushe, kama huja subscribe channel yetu, hakikisha unagusa button nyekundu hapo chini iliyoandikwa subscribe. Na wale ambao wanahitaji kucomment na hawaoni sehemu ya kucomment, kwa upande wa chini hapo, upande wa chini kabisa nikiwa nazungumzia Upande wa chini kabisa ya video hapo, ukipeleka video yako ukipandisha juu hivi chini kabisa utaona kuna sehemu ambayo ni kwa ajili ya kucomment. Kwa hiyo unaweza ukaingia pale kisha ukacomment. Yeah. Kwa baada ya kuchora concealer upande wa chini, tutakwenda kuchora concealer upande wa juu. Yaani njia rahisi kabisa ambayo tunakuonyesha kwa siku hii ya leo. Kwa baada hapo tutachora concealer upande wa juu. Na unapochora jitahidi wanja wako unyooke, jitahidi nyoosha mstari vizuri. Yeah.
Kwa hiyo baada ya hapo tutakwenda kunyoosha wanja huu mwingine huku. Lakini jitahidi wanja wako unyooke vizuri. Nizidi kuwasisitizia kwamba hakikisha umesubscribe YouTube channel hii, hakikisha una share, lakini hakikisha pia una like. Kwa wale ambao hawafahamu sehemu ya kulike, utagusa hiyo sehemu ambayo imeandikwa dole gumba hapo chini ya video. Lakini pia kwa wale ambao hawajui jinsi ya kushare, utagusa sehemu iliyoandikwa share. Kwa hiyo utachagua wewe labda kama una share Facebook au una share WhatsApp au una share Instagram. Yes, ni njia rahisi kabisa. Yeah, na kama mnavyoona vitu ni vizuri, tunazidi kuwakaribisha sana katika darasa letu. Karibuni sana na mjifunze zaidi na zaidi na zaidi kupitia ukurasa wetu huu wa YouTube, lakini pia kupitia darasa letu la live, lakini pia kupitia madarasa yetu ambayo ni ya online. Yeah, tunazidi kuwakaribisha sana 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 sana. Kwa tuendelea kunyoosha wanja wetu vizuri kabisa. Lakini pia kwa wale ambao in case kwa mfano unagusa video yetu unakutana na tangazo, kwa hiyo ni usili skip, angalia tangazo lile, ni kitendo cha sekunde kadhaa, labda sekunde 30 au sekunde 40. Hiyo ndio itakuwa support yako kubwa kwetu sisi, na sisi tutakupatia kile ambacho ni kizuri zaidi. Lakini pia wakati tunaendelea kunyoosha wanja wetu, endelea kunyoosha wanja vizuri kabisa hizi ili kuzifanya ziwe zimelingana. Na hapo kwa wale maharusi wanaohitaji kuchorwa, karibuni sana. Kaka yetu hapa anachora vizuri zaidi. Ya, tunazidi kuwakaribisha sana. Kwa wale ambao wanahitaji kupambwa, anapamba vizuri kama ambavyo unaona hapo. So, tunazidi kuwakaribisha Farida Makeup Artist, Farida Beauty Saluni kwa huduma ambazo zilizokuwa bora na zenye viwango vya juu zaidi. Lakini pia kupitia 0657292650 ndio namba ambayo unaweza kuwasiliana nasi. Kama ambavyo tumesema makeup ni wanja. Hakikisha wanja wako umenyooka kama ambavyo unaona wanja wetu ulivyonyooka kwa siku hii ya leo. So, tuendelea kusafisha wanja wetu vizuri zaidi ili upate muonekano mzuri na wenye kuvutia zaidi. Yeah, na huu ndo utakuwa muonekano wetu wa mwisho wanja wetu. Hakikisha umesubscribe. Niseme pia asante kwa wewe ambaye umetazama video hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho, lakini pia hakikisha una like kama ambavyo nimekuambia, utagusa dole gumba tu like like chop. Una share, utagusa sehemu iliyoandikwa share, lakini kwa wale ambao wanahitaji kucomment utagusa sehemu ya comment, utapandisha video yako kwenda juu, utapata sehemu ambayo ni special kabisa kwa ajili ya kucomment. Yeah. Niseme asante na endelea kuwa nasi, endelea kutufuatilia katika YouTube channel hii. Mwendelezo wa video hii nitaposti kupitia YouTube channel hii, jinsi gani tumechora eyeshadow, jinsi gani tumechora eyeliner, jinsi gani tumebandika kope na ni jinsi gani tumefunga kilemba ili kupata muonekano ambao ni mzuri zaidi. Kwa hiyo kama hapa ndo unaona ni video ya wanja, afahamu kwamba zipo video nyingine ambazo ni za mwendelezo wa video hii hapa. Nitaziposti pia kupitia ukurasa huu wa YouTube. Lakini pia kama ni video utaona labda kama ni video ya eyeshadow, fahamu kwamba tayari kuna video ya wanja, kwa hiyo unaweza ukapitia ili kuona ile pointi ya kwanza mpaka ile pointi ya mwisho kabisa. Nikukumbushe tu makeup artist wetu wa leo alikuwepo ni mkaka wetu kutoka kwetu. So asante na tukutane wakati mwingine tena. Hope umeenjoy the video. We love you guys. So.